Wa Mungu, ninaendelea kukusalimu katika jina la Yesu Kristo. Napokuwa katika maombi tunayoendelea nayo, lakini nataka nikufundishe kwamba unapoanza maombi, tambua viko vita unazokutana nazo. Ziko vita ambazo unakutana navyo, hivyo vita huwezi ukaviepuka kwa namna yote, ni lazima ukutane navyo kwa sababu upo katika vita kwenye ulimwengu wa roho. Nikasema kuna watu wengi wanapoomba huwa wanakurupuka. Badala ya maombi ya rehema anaanza kuleta malaika wa ulinzi, anaanza kuita malaika wa vita, anaanza kuita. Nikamwambia lakini hao, kama unafuatia klipu zangu za nyuma, niliwaambia wengine malaika hao hawajui kabisa, hawajui hata majina yao. Lakini niliwaambia vitengo saba, malaika wako saba ndani ya wiki na wanafanya kazi pia mbinguni, kila malaika na kitengo chake. Unapoomba kuwa mtu mwenye utaratibu, kuwa ni mtu ambaye unaweza ukatulia, unaanza maombi ya rehema, unaingia maombi ya mahitaji, unaomba, unakuja kumaliza na maombi ya shukrani, maombi ya kumwambia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tunapoendelea na maombi hayo, wengi wamejikuta wanajibiwa mahitaji kinyume na yale maombi walioyaomba. Si kwamba hawakuomba, hapana. Waliomba vizuri na walifanya vizuri, lakini matarajio yao yakaja tofauti na maombi, kinyume na yale maombi. Ni kwamba yule aliyejibu maombi sio mliyempelekea mahitaji. Ni kweli ulivyoanza, wengine wanaanza vizuri. Ulipoanza ulianza kwa taratibu nzuri, uliomba vizuri, ulimweleza Mungu vizuri, lakini yakaja majibu tofauti na yale matarajio yako uliyotarajia. Sikiliza mtu wa Mungu, nikwambie, wengi huwa nawaambiaga, na hili jambo niliwahi kuambia kwenye ushuhuda zangu, nikamwambia kwamba watu ambao mnakumbuka namna hasa, nirudie upande wa wanawake. Wanawake ni waombolezaji, ni waombaji sana, lakini walio wengi wanawake wamejipeleka kwenye njia ambazo si sahihi. Mwanamke unajikuta wamejaza majira ndani ya miili yao, lakini bado muda huo huo wanataka kuzungumza na Mungu. Sikiliza, ninakuelekeza na hili jambo nakueleza. Kama unajua ni mwanamke, nirudi kwa upande wa wanawake, wanaume nitakuja nao baadaye. Kama unajua ni mwanamke, uko kwenye upande unajua umehusika kwa namna moja ama nyingine kuchoma majira na hujavunja hiyo madhabahu, hujajitoa jina lako kuzimu, hata kama ungeliomba maombi ya kushuku kanena kwa lugha, hutokaa ukapokea majibu kutoka mbinguni mpaka madhabahu hiyo uivunje, utakaswe, kwa sababu ulienda nje na mpango wa Mungu kufanya ile kazi. Ndio maana maombi mengine unaweza ukaomba maombi haya yakajibiwa haya, unaweza ukaomba hivi, kumbe upo nje na taratibu za Mungu. Kwa hiyo ni wasii, tunapoendelea na maombi, kama najifunza leo, nitakuwa na muda mzuri wa kuzungumza. Nitazungumzia habari za wanawake kwa hizo. Nitakuja kumaliza maombi, nitakuwa nimeshawafundisha habari za malaika, majina yao, vitengo vinavyoinuka kuzimu vingapi, hasa wakati wa maombi. Ni lazima hizo vitu kutana nazo, huwezi ukachengana nazo, kwa sababu ni maombi unayokutana nayo, hivyo vitengo kutoka kuzimu vinainuka. Nikawambia malaika wa mbingu wanafanya kazi, pia na malaika wa kuzimu wanafanya kazi. Wale hawaitwi mashetani, ni malaika waasi, ambao na wao unapoita malaika mtakatifu, malaika, kama hujatenganisha tofauti, anashuka malaika yoyote yule kukujibu mahitaji. Anaweza katoka, kwa sababu Biblia inasema, hata kuna kitabu kinazungumza, mtu mmoja alienda kuomba, lakini chibidi shetani mmoja, malaika mmoja mwasi akaenda akaomba mamlaka mbinguni, akamwambia Mungu, nipe nimjibu. Mungu akasema nitashuka nitamjibu. Alienda kwa mganga akaomba na anahitaji, lakini Mungu akashuka ndani ya yule mganga akajibu mahitaji yake. Kwa hiyo kuna vitu vingine unaweza ukaona kwamba vimejibiwa, lakini si kutoka mbinguni. Baadaye vinafika, vinayeyuka, vinakatika. Kwa hiyo nataka niwasisitize, hata kama unajijua, nikamwambia nitawaeleza maana ya majira, maana ya hivyo. Sikuzuii utumie, tumia kabisa, kwa sababu ndivyo ulivyoviamua kwenye maisha yako. Tumia, lakini ni lazima nitakufundisha. Katika kufundisha wewe ambaye unatumia au ambaye uko kwenye njia kutumia, ambaye ulishatumia na ulitoa huku Vunja madhabahu, hukujitoa kwenye hizo njia. Basi wako wengine wanatamani kujua namna ya kutoka. Mimi nitakufundisha, nitakuelekeza. Naomba tutaenda taratibu, tuko kwenye maombi ya siku 30, kuja kuyamaliza utakuwa umeshapokea muujiza. Natamani Mungu akubariki na Mungu akujibu haja ya moyo wako ndani ya maombi haya, upate kuelewa njia sahihi na namna ya kumtafuta Mungu katika njia zote. Haya maombi yatakufungua, maombi yatakulinda, maombi yatakuongoza njia kupasao. Ungana nami, enda na mimi, leta mahitaji, leta swali lako unalotaka kuniuliza. Wewe niandikie comment hapo, nieleze ni kipi unataka kujua, nitakufundisha, kwa sababu njia hizo za mashetani imetumika nazo mpaka kufika hapa nilipo. Ninatembea kwa neema ya Mungu, lakini zile roho zinaniwinda. Ndio maana naona kila nikitaka kuinuka narudishwa chini, ila niko tayari kukufundisha, kukusaidia na kujua namna. Sipo kukuambia uniangalie mimi, nipo kukueleza wewe umtafute Mungu, nikufunze uijue kweli na umtafute Mungu namna ya kujitoa kwenye hizo njia. Nitakufunza hapo ulipo, wako watumishi wa Mungu, ingawa si wote wanamjua Mungu, lakini wote wanaitwa ni watumishi. Si wote wanamtumikia Mungu, lakini wapo miongoni mwao wanamjua Mungu. Watakuelekeza, nitakufundisha, utafata, utajua, na nitakupa namna ya kutambua siri za wachungaji wa uongo na ukweli. Nikawaeleza hivi, wapo mpaka leo wengine wako kuzimu na wanatumika na wana wafuasi wengi na wanawafuata wengi. Kwa hiyo nitakueleza, nitakupa mbinu za kutambua namna ya kumjua mchungaji wako. Je, huyu mtu yuko katika njia ya Mungu au sio ya Mungu? Utatambua na utajikuta umevuka mahali ulipo, na Mungu atakusaidia. Mungu akubariki. Baadaye nitakufundisha, tutaendelea na muda wa kufunza namna ya kwa nini wanawake hata kama ungeomba hutojibiwa kwa sababu una majira. Hilo nitakufundisha baadaye. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Kama mkao wa kula, endelea kufuatilia maombi unapokuwa na mimi. Baadaye muda si mrefu tunaingia kwenye maombi. Nikimaliza maombi nitaingia kufundisha hizo taarifa, na leo tutakuwa tumeishia hapo. Siku nyingine tutaendelea, siku ya kesho tutaendelea na wakati mwingine. Mungu akubariki.